Changamoto nilizopitia ni nyingi sana, kwa sababu mpaka hapa nilipo niliolewa ndoa ya kwanza nikakaa miaka 6 bila kupata ujauzito. Kwa hiyo mume wangu akaamua kuniacha kwa sababu ya hiyo changamoto. Ndio nikapata ndoa nyingine nikakaa naye miaka 7, lakini naye akaniacha kwa sababu ya changamoto moja. Akaniambia mimi mgumba, siwezi kukaa na mwanamke ambaye hazai. Ndoa yangu ya tatu ya hapa sasa hivi na miaka naye 3, lakini ndani maelewano hamna. Mwenyewe nishafanya juhudi zangu za hapa na pale, nishaenda kwa waganga sana, nishaombewa sana, lakini bado. Nishaenda hospitali nikapimwa, akasema una changamoto ya uvimbe, nikapewa dawa nikatumia, lakini bado hazikunisaidia kitu chochote. Na baada ya hapo nikaenda tena hospitali nyingine kubwa zaidi ya ile niliyoenda mara ya kwanza. Nilivyoenda akaniambia utakuwa na changamoto ya hormone imbalance, kwa sababu pia nilikuwa na changamoto ya kukaa miezi 3 bila kuingia period.